الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. وصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، أوصيكم بوصية الله لكم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أيها المسلمون عباد الله، kwa mara nyingine nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia wake azza wa jalla kwetu sisi, na ndio wasia wake kwa wale waliotutangulia. Yasomeni maneno ya Allah azza wa jalla: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, kama ambavyo tumewahusia nyinyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Zawadi bora ambayo Muislamu ataibeba katika maandalizi ya kwenda kukutana na Allah azza wa jalla ni taqwa Allah, ni kumcha Allah azza wa jalla. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, chukueni zadi na masurufu, na hakika zadi iliyo bora ni kumcha Allah azza wa jalla. Hivyo mcheni Allah azza wa jalla, enyi watu wenye akili timamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna hadhihi dunya mali'atun bilhumumi walghumumi walahzani, hakika hii dunia imesheheni msongo wa mawazo, matatizo, tabu na huzuni. Wa hakadha khuliqat dunya, na hivi ndivyo ambavyo Allah azza wa jalla ameiumba hii dunia. Anatuambia ndani ya Qur'an kumwandaa huyu mwanadamu ambaye anakuja katika hii dunia na haya masaibu yanamhusu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, ay fi shiddatin wa mashaqqa, kama fassara ba'd ulama. Hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu, bimaana katika hii dunia atapitia tabu, katika hii dunia atapitia hali mbalimbali, na nyingine hazitamfurahisha, zitamtia katika dhiki na tabu. Hivi ndivyo ilivyo dunia. Latarkabunna tabaqan an tabaq, mtapitia hali baada ya hali nyingine. Si kila wakati utakuwa na furaha, kuna wakati utakuwa na huzuni. Si kila wakati mambo yatakuendea mepesi, kuna wakati yatakuwa mazito. Si kila wakati utakuwa na afya, kuna wakati utakuwa mzima au kuna wakati utakuwa mgonjwa. Na hali hii ambayo kila mmoja wetu anaipitia, aliipitia kadhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama huzuni alikuwa nayo mpaka Allah azza wa jalla akamwambia, fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah akamwambia, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kama ni maradhi, alayhi salatu wassalam aliumwa. Kama ni kero, alayhi salatu wassalam alikerwa, mpaka wakamuita mwendawazimu, mpaka wakamuita mchawi, mpaka wakamuita mshairi. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana alisema mmoja katika wasemaji, thamaniyatun tajri ala almar'i daiman wala budda an yalqa almar'u thamaniya shururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma suqmun wa afiya. Mambo manane, thamaniyatun, mambo nane, tajri ala almar'i daiman, daima dawama, yanampitia mwanadamu ya mambo nane kwa nyakati tofauti tofauti. Wala budda an yalqa almar'u thamaniya, na lazima haya mambo nane mtu ayapitie. La kwanza, shururun, shari, tabu, kero, mauti, wa huznun, na huzuni, wa ijtima'un wa furqa. Kuna wakati unakutana na wale unaowapenda, kuna wakati mnafarikiana kwa kifo ama mfano wake, wa yusrun wa usrun, lakini kuna wakati mambo yanakuendea mepesi, kuna wakati yanakuwa mazito. Thumma sukmun wa afia, lakini pia utapitia kipindi cha maradhi kama ambavyo utapitia kipindi cha afya. Muislamu anapokuwa katika hali kama hii, au mwanadamu kwa ujumla anapokuwa katika hali kama hii, fa innahu yahtaji ila ilaj, ni hali ambayo anahitajia tiba, anahitajia dawa, anahitajia mambo ambayo yatamtoa katika mawazo yamlete katika utulivu, yatamtoa katika huzuni yamlete katika utulivu. Na hakika Uislamu umetoa maelekezo sahihi ambayo Muislamu akiyazingatia, la shaka itakuwa ni dawa ya kumwondolea alham, algham, alhuzn, itamuondoshia huzuni, mawazo, msongo wa mawazo na matatizo kwa ujumla. Hakika kama tunavyoambiwa, likulli da'in dawa, kila maradhi yana tiba yake. Wapo ambao wataijua tiba, wataitumia, huenda wakapona, lakini wapo ambao tiba hawataijua, watahangaika na hizo tabu na hayo maradhi. Ni upi mwongozo wa sheria? Ni yapi maelekezo ya sheria kwa yule ambaye atatingwa na msongo wa mawazo? Je, sheria inamwelekeza akalewe? Maana wengine wanapotingwa anaona njia pekee ya kutuliza akili yake ni kwenda kunywa pombe. Abadan, asilani kumuasi Allah azza wa jalla haijawahi kuwa tiba na PONYO ya msongo wa mawazo abadan. Bali siku zote unapokuwa na hali kama hii ukajaribu kuiondosha kwa kumwasi Allah azza wa jalla, Allah anakuongezea dhiki juu ya dhiki. Kuna mambo kadhaa Muislamu unatakiwa uyazingatie, na kwa nafasi ya khutba nitataja yale ambayo muda utaniruhusu. Tunaamini mambo haya madamu ni maagizo ya sheria, Muislamu akiyazingatia itakuwa ni sababu ya kumwondolea msongo wa mawazo. Abu Umama, na hapa ndipo tunapoanzia. Sahaba huyu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasimuliwa kwamba Rasulullah alayhi salatu wassalam siku moja aliingia msikitini fi ghairi waqti salati, kwenye wakati ambao si wakati wa sala. Akamkuta Abu Umama mahmum, hazin, kaib, amenyongeka, ana huzuni. Akamwambia, ya Aba Umama, muda niliokukuta msikitini si muda wa sala, lakini zaidi ya hapo nakuona umenyongeka, una huzuni, kitu gani kimekusibu? Akamwambia, ya Rasulullah, ni madeni ninayodaiwa, nimekosa namna ya kuyalipa, ndio hii huzuni na mawazo niliyo nayo. Na wengi wetu huenda wana hali kama hii, madeni yamekuelemea, mbele yako huoni isipokuwa giza, hata wale wa kukushika mkono ni kama vile wamekukata. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Aba Umama, ala uallimuka kalimat taquluhunna fi sabahi wal masa, katika maneno ya hadithi. Ewe Abu Umama, unaonaje nikufundishe maneno ambayo utayasema asubuhi na jioni, na ukiyasema Allah azza wa jalla atakuondolea msongo wa mawazo na deni ulilonalo itapatikana namna ya kulipa. Huenda mimi na wewe tunahitajia zaidi haya maneno kuliko alivyokuwa anahitajia Abu Umama, lakini funzo la Mtume alayhi salatu wassalam kumfunza Abu Umama ni funzo kwangu, ni funzo kwako, ni funzo kwa kila Muislamu. Akamwambia, sema haya maneno, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-gham wa a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi, naomba unilinde na msongo wa mawazo, wa a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal, ya Allah, naomba unilinde na uvivu na uoga. Wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhli, unilinde pia na uoga na ubakhili. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal, najilinda kwako kutokana na kughilibiwa na deni na kunisalitishia wanaume watakaoniteza nguvu. Tuihifadhi hii dua, nairudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-gham wa a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Anasema Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu, fafa'altu dhalika faadhhaba Allahu hammi wa qada dayni. Nikasema haya maneno, hatimaye Allah azza wa jalla akaniondoshea msongo wa mawazo na lile deni likalipika. Wa khairul hadi hadi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika vitu vinavyotuletea msongo wa mawazo ni pamoja na madeni. Kwa hiyo al-ilaju al-awwal mulazamatu hadha ad-du'a sabahan wa masaa, ni kulazimiana na dua hii asubuhi na jioni. Na unatosha ushahidi wa Abu Umama kwamba dua hii atakayeisoma kwa yaqini, adhhaba Allahu hamma wa qada anhu dayna, Allah atamuondolea msongo wa mawazo na deni analodaiwa Allah atamfanyia wepesi, italipika. Lakini katika tiba za msongo wa mawazo, al-imanu billahi azza wa jalla imanan sahihan, ni kumwamini Allah azza wa jalla imani ya sawa. Imani yako ulionayo ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah inatosha kuwa faraja katika maisha yako. Na wallahi, Muislamu anapitia ladha ya utamu wa maisha, ladha ambayo haipitii yoyote amiliki atakachomiliki katika dunia. Na huenda nyinyi mnaye mifano ya kutosha. Raha anayoipata mu'min katika moyo wake, utulivu anaoupata mu'min katika moyo wake, pamoja na changamoto za hapa na pale.
Raha hiyo na utulivu huo watu wanautafuta kwa gharama, lakini madamu qulubuhum khaliya min al-iman, kwa sababu nyoyo zao hazina imani ya sawa, hawezi kupata ladha hii ambayo anaipata almu'min. Naam, hiyo ni ahadi ya Allah azza wa jalla. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, yoyote ambaye Allah azza wa jalla amekikunjua kifua chake akamwekea nuru ya imani, huyu ana nuru itokayo kwa Allah na kifua chake kitakuwa. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Kama haitoshi asikilize maneno haya ya Allah azza wa jalla, man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote ambaye atatenda matendo mema awe wa kike au wa kiume, wa huwa mu'min, madamu tu ni mu'min, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Atakayetenda wema katika hii dunia, mu'min atakayetenda wema katika hii dunia, awe wa kike au wa kiume, Allah akamwahidi vitu viwili. Jambo la kwanza, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Wapi? Duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, lakini siku ya Kiyama watalipwa kwa namna bora zaidi kuliko waliofanya katika hii dunia. Kama haitoshi, nenda katika maneno ya Allah azza wa jalla kwenye sehemu nyingine, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Liangalie neno dhanka. Waman a'rada an dhikri, na yoyote ambaye ataupuuza ukumbusho wangu, yoyote ambaye ataipuuza Qur'an, ataipinga Qur'an, ataikataa Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu hakika atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hiyo kumwamini Allah azza wa jalla, imani ya sawa sawa, ni sababu ya Allah azza wa jalla kutufariji, kutuondoshea msongo wa mawazo, kutuondoshea dhiki mbalimbali ambazo wengine wanazipitia wale wasiokuwa na imani ya sawa. Ni mara ngapi tumesikia watu wanaitafuta saada, watu wanaitafuta raha, watu wanatafuta utulivu. Wapo waliosafiri sehemu mbalimbali kwenda kujifariji, wameikosa faraja. Wapo waliobadilisha makazi mbalimbali, leo anahamia nyumba hii, labda ikampendeza, anakaa mwaka hamna kitu. Anahamia mkoa huu, anakaa mwaka hamna kitu. Daima dawama wapo katika kuhama. Yabhathuna an madha? Yabhathuna an saada, wanatafuta utulivu. Lakini madamu nyoyo zao hazina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hatma yao itakuwa ni hatma mbovu. Falimanu sahih ilajun lilhumum wa muzilun lilhumum, imani ya sawasawa ni tiba ya msongo wa mawazo, lakini vile vile ni kitu chenye kuondoa huzuni. Jambo la tatu katika yale ambayo yatamsaidia muumini kumuondoshea msongo wa mawazo, atambue kwamba changamoto yoyote ambayo muumini anaipitia, huzuni anayoipitia, mawazo anayomtingisha, kama atavumilia, wahtasaba al-ajra inda Allah, na akataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, basi inakuwa ni sababu ya kufutiwa na kusamehewa madhambi yake. Kayasema haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi sahih, qala alayhi salatu wassalam, ma yusibu almuslima min wasabin wala nasabin wala hammin wala ghammin wala adha wala hazan hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataaya. Ma sha Allah, Muislamu hatasibiwa na maradhi, uchovu, msongo wa mawazo, huzuni, udhia wowote, mpaka mwiba unaomkita akiwa anatembea barabarani, illa kaffara Allahu biha khataya, isipokuwa Allah azza wa jalla itakuwa ni sababu ya kumsamehe mja huyo Muislamu huyo madhambi yake.
Kwa hiyo kumbe hata unapokuwa na msongo wa mawazo ukaamini kwamba kile kilichokusibu kikakutia kwenye msongo wa mawazo ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla, ukavumilia, wahtasabta al-ajra inda Allah, inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi uliyonayo. Katika vitu ambavyo vitatufariji, an na'lama anna ad-dunya haqira, tambua kwamba hii dunia si lolote, si chochote, haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Na wengi wetu tunaingia katika huzuni na msongo wa mawazo kwa kupoteza maslahi katika maslahi ya dunia, kwa kukerwa katika kero za dunia, mchana kutwa, usiku kucha, hulali, una huzuni, unawaza labda umekosa kazi, umeachishwa kazi, umekosa maslahi fulani, umeponyokwa na jambo fulani. Hii yote ni dunia, na dunia haina hata uzito wa bawa la mbu mbele ya Allah azza wa jalla. Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda ma saqa al-kafiru minha sharbata ma. Lau hii dunia ingelikuwa ina usawa wa bawa la mbu mbele ya Allah azza wa jalla, kafiri asingeweza kunywa maji hata funda moja. Lakini maadamu dunia si lolote si lolote, Allah anampa mwenye imani na anampa asiyekuwa na imani. Kwa hiyo unaposongwa na mambo ya kidunia, katika namna ya kujiliwaza ni kutambua kwamba hii dunia si lolote si chochote. Pambana katika kuijenga akhira yako. Kwa nini? Kwa sababu huzuni za duniani, mawazo yanayokutinga katika hii dunia yana mwisho, tena mwisho wake ni mfupi. Lakini fikiria kama utakuwa na huzuni siku ya Kiyama na siku ya malipo kwa kuwekwa mahala ambapo utateseka, hiyo ni huzuni ya daima dawama isiyokuwa na ukomo. Anasimulia Abu Qatada radhiallahu ta'ala anhu kwamba siku moja masahaba walikuwa wamekaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, likapitishwa jeneza. Akasema alayhi salatu wassalam, mustarihun au mustarah, mustarihun au mustarahun. Huu msamiati ukawa mgeni kwa masahaba, wakamuuliza ya Rasulullah, man mustarih wa man mustarah? Mustarih maana yake ni mtu aliyestarehe, na mustarah ni mtu ambaye watu wamestarehe baada ya yeye kuondoka, yaani mpumzika na mpumzikwa. Kama Kiswahili itakuwa sawa. Mustarihun, mpumzika, mtu aliyepumzika. Mustarahun, mtu aliyepumzikwa. Naogopa sana kuwa mpumzikwa. Man mustarih wa man mustarah? Ya Rasulullah, mustarih nani na mustarah ni nani? Akasema alayhi salatu wassalam, inna al-abda al-mu'mina idha mat istaraha min hammi dunya wa adhaha ila rahmatillah. Mu'min anapofariki anaingia kwenye kipindi cha starehe, anatokana na dhiki za dunia, tabu za dunia, anakwenda kwenye rahma ya Allah azza wa jalla. Al-mu'min, mu'min anapofariki yastarihu, anastarehe kutokana na kero za dunia, tabu za dunia, matatizo ya dunia, huzuni za dunia, anakwenda kwenye rahma ya Allah azza wa jalla. Hata kama kapitia magumu vipi katika hii dunia, lakini kama aliwekeza katika kuijenga akhira yake, wakati anatokwa na roho, malaika wanamjia na bishara, inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Waliosema Mola wetu ni Allah, wakawa wanateremka malaika wakati wa kutokwa na roho waja hawa, katika bishara wanazopewa na malaika, alla takhafu, msiogope kwa kile kilichopo mbeleni, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa kile mnachokiacha nyuma, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Wallahi, kuisikia harufu ya pepo ya Allah azza wa jalla ni faraja itakayokusahaulisha tabu zote za dunia. Usiulize tuingia ndani ya pepo. Allah tujalie min ahli janna.
Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ataletwa siku ya Kiyama mumin ambaye katika maisha ya dunia aliishi kwa tabu, kwa dhiki, hakuna mfano wake. Fayusbaghu fil jannati sabgha, akachovywa katika moto mchovyo mmoja, katika pepo hapo mchovyo mmoja, yaani atatumbukizwa hivi, atolewe kidogo tu, kama unavyotia tonge ya ugali kwenye mchuzi wa chukuchuku, umeitoa. Alafu ataulizwa huyu muumini ambaye katika dunia alikuwa katika tabu, katika dhiki, misukosuko, ataulizwa hal tadhkuru bu'san, hal marra bika bu'sun qat, unakumbuka kuna shida yote uliwahi kuipitia? Atasema wallahi sikumbuki. Ametumbukizwa katika pepo mara moja, kalamhi albasar. Falmuminu idha mat istaraha min hammin wa ghammin wa adha ila rahmatillah. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wal abdu alfajiru idha mata istaraha minhu alibadu walbiladu washajaru waddawab. Lakini mja muovu anapofariki waja wanapumzika, afadhali ametoka. Lakini miti pia inapumua, inapata ahueni, mpaka wanyama nao pia wanapumzika kutokana na kero za huyo mja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. علاج الهموم. Tumetaja mambo manne kati ya mambo mengi ambayo Muislamu ukiyazingatia itakuwa ni ponyo kwa msongo wa mawazo ulionao. Jambo la kwanza ni kulazimiana na ile dua ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amemfundisha Abu Umama. Jambo la pili ni kulazimiana na imani sahihi. Jambo la tatu ni kutambua kwamba matatizo unayoyapitia katika hii dunia, msongo wa mawazo, huzuni, ukivumilia inakuwa ni sababu ya Allah azza wa jalla kukuinua daraja yako na kukufutia madhambi yako. Lakini jambo la nne tukasema utambue kwamba hii dunia inayokufanya uhuzunike, ukose amani, si lolote si chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Dunia hii haistahiki hayo mawazo ulionayo. Dunia hii haistahiki hiyo huzuni ulionayo. Anta akbar min hadha, wewe ni mkubwa kuliko hivyo unavyojifikiria. Wewe sio wa kuhuzunika eti umepoteza sehemu katika dunia. Wewe hapa ni abiru sabili. Katika haya manne, naomba mniruhusu niongezee mawili ili tuwe na mambo sita kati ya mambo mengi. Jambo la tano, an taj'ala al-akhirata hamma, ili uondoshe msongo wa mawazo, ifanye akhira ndio kila chako, ndio hangaiko lako, ndio takwa lako, ndio lengo lako. Ikiwa hivi ndivyo utakavyokuwa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameahidi kwamba utapata mambo matatu. Qala alayhi salatu wassalam, man kana fil akhirati hamma, yeyote ambaye hima yake itakuwa ni kuitafuta akhira, kuijenga akhira, kuiandaa akhira, jamaa Allahu shamla. Jambo la kwanza, Allah anamkusanyia mambo yake. Maana ya kukusanyiwa mambo yako ni kufanyia wepesi katika dunia yako. Allah anakuwekea baraka katika kazi yako, Allah anakuwekea baraka katika umri wako, Allah anakuwekea baraka katika riziki yako. Unaweza kufanya kila kitu na mambo yako yanakuendea, kazi zako zinakwenda, ibada zako zinakwenda, kazi zako zinakwenda, ndugu zako unawajali, riziki yako ina raha na mambo yako mengine pia yana raha. Ni wachache sana miongoni mwetu wenye bahati hii. Wengi wetu wakiingia kwenye riziki ni kwenye riziki, hata kwenye swala hupati. Bwana, kulikoni? Unajua tena mambo ya dunia siku hizi, usipohangaika huli. Kweli wewe usipohangaika huli, na hii ni mipigo umepigwa, hata kama unaona mambo yako yanakuendea vizuri. Kuna mtu mpaka mwezi wa Ramadhani, shekhe, darasa baada ya asri, kazi kazi, shekhe, unajua kazi pia ibada.
Kazi pia ibada, lakini ibada hii haitakiwi kukutoa kwenye ibada nyingine. Lakini wapo wengine mashaallah, riziki zao zinakwenda. Unapokuja msikitini yuko katika safu ya awali, kuna darsa, anakaa anasikiliza darsa. Yaumul Jumaa anawahi mapema. Wengine mtawaona wataingia hapa baada ya kuwa swala imepimiwa. Wamechelewa wapi? Kazini. Hii ni adhabu, kushughulishwa na dunia mpaka ukaisahau akhira. Hii ni adhabu, unatakiwa ujitathmini, umejikwaa wapi. Lakini tiba ndio hii tunaitoa. Kwa hiyo yeyote ambaye akhira itakuwa ndio himma yake, jambo la kwanza Mtume anasema Allah atamkusanyia mambo yake, jamaa Allahu shamlahu, Allah atamkusanyia mambo yake. Jambo la pili, wajaala ghinahu fi qalbi, na atamruzuku utajiri katika moyo wake. Na huu ndio utajiri wa kweli, ndio utajiri wa sawasawa, ndio utajiri aliyouomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Kwa nini? Liannahu laysa alghina an kathrati al-ard au al-ard, walakin alghina, utajiri si kumiliki na kumiliki na kumiliki, lakini utajiri ni kuruzukiwa qanaa. Kwa hiyo jambo la pili, Allah azza wa jalla amejalia utajiri katika moyo wake. Jambo la tatu, wa atathu dunya wa hiya raghima, na dunia itamfuata itake isitake. Dunia yenyewe itakufuata itake isitake. Kwa hiyo kama utapewa haya matatu, dunia itakuyumbisha, dunia itakuhuzunisha, Allah atakufanyia wepesi kwenye mambo yako. Kuna mitihani ya hapa na pale, ujue namna ya kuikabili mitihani hiyo. Jambo la sita na la mwisho kwa mujibu wa muda, katika yale ambayo yatatusaidia kutuondoshea msongo wa mawazo, an nukthira min as-salati was-salami ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipenzi chetu, tulizo la macho yetu, burudani ya nafsi zetu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu, siku moja alimwambia Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, inni ukthiru min as-salati alayka fakam aj'alu laka min salati. Ee Mtume wa Allah, mimi napenda kukuswalia sana, nikuswalie kwa kiasi gani? Katika ibada zake za usiku, ikiwa ni pamoja na kuomba dua, lakini pia alikuwa anamswalia sana Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo anamwambia, ya Rasulullah, nakuswalia sana, lakini nikuwekee kiasi gani katika sehemu ya kukuswalia? Je, robo? Kwenye dua zangu ninazosoma kama ni saa moja, labda niweke robo saa ya kukuswalia, kama masaa mawili, labda nusu saa ya kukuswalia. Bwana Mtume akamwambia ni heri, lakini ukizidisha ni heri zaidi. Akamwambia nitafanya nusu. Bwana Mtume akamwambia heri, lakini ukizidisha ni heri zaidi. Akasema nitafanya theluthi mbili. Akamwambia ni heri, lakini ukizidisha ni heri zaidi. Akasema idhan aj'alu laka min salati kulliha au aj'alu laka salati kullaha, muda wangu wote wa ibada za usiku nitakuwa nakuswalia wewe, siombi kingine chochote. Alayhi salatu wassalam akamwambia idhan tukfa hammuk wa yughfar dhanbuk, ukifanya hivyo Allah atakuondolea msongo wa mawazo na atakusamehe madhambi yako. Hii ni katika fadhila za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku ya Ijumaa bil khusus ni miongoni mwa masiku ambayo Mtume alayhi salatu wasallam kahimiza tukithirishe kumswalia ndani ya siku ya Ijumaa. Akasema alayhi salatu wassalam, akthiru min as-salati alayya yawm al-jum'a wa laylata al-jum'a faman salla alayya salatan salla Allahu alayhi bihi ashra. Kithirisheni kumswalia siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, kwani atakayeniswalia mara moja Allah atamsalia mara 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي